Kwenye E-News SHOTBACK na kurudisha ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 4 2017. Kutoka Uganda, Jose Chameleone alizungumza kuhusiana na tetesi kwamba mke wake Daniella Atim ameenda mahakamani kudai talaka. Hii story tunayo leo kwenye E-News SHOTBACK.
Rafiki milele kweli. Rafiki yangu ni
Yes, it's your boy Sami Sagara here kwa ajili ya E-News SHOTBACK. Msanii Jose Chameleone kutoka Uganda alikanusha tetesi kwamba mkewe Daniella Atim ameenda mahakamani kudai talaka yake. Taarifa zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Daniella Atim alidai kutokuwa na furaha ndani ya ndoa yake kutokana na kunyanyaswa pamoja na vipigo alivyokuwa akipokea kutoka msanii huyu mkongwe wa muziki kutoka Uganda, namzungumzia Jose Chameleone. Kunyoosha maelezo kama miongoni mwa wasanii wakubwa wenye mchango mkubwa lakini pia ushawishi mkubwa Afrika, Jose Chameleone alizungumza na kusema kwamba taarifa hizo sio za kweli na kwamba familia yake ilikuwa na furaha. Alisema, kuna habari nyingi zimesambaa zinazohusu mimi na familia yangu. Siwezi kusema kubwa lolote, lakini nachoweza kusema ni kuwa sina talaka na hakuna anayedai talaka. Alimaliza kwa kusema kwamba the beautiful Daniella is here. Kumbuka mimi ni Mkatoliki. Mkatoliki akifunga ndoa hawezi kuachana. Alimaliza hivyo Jose Chameleone katika ile story kubwa ambayo ilitrend sana Uganda kuhusu ndoa ya Jose Chameleone na Daniella Atim kufa.
Ningekuwa nafasi unaishi ati ningekuwa mbali vipi ningekuja nikuone wewe.